Bwana, straight kutokea kwenye maeneo ama mazingira ya kiwanda cha Mwatex hapa jijini Mwanza. Hii hapa ni A4 TV. Karibu sana kwa wewe mtazamaji ambaye unatutazama kwa hivi sasa, na hii ni maalum kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba unafahamu vitu vingi ambavyo vinakugusa wewe unayetazama, kuanzia kwenye maisha yako, muonekano wako na vitu vingine vizuri sana. Huu mguu bwana umetuleta mpaka hapa kwa sababu tuna shida ya kufahamu mambo mengi sana kutoka kwa moja kati ya vijana wabunifu kwenye masuala ya mitindo mwenye umri mdogo. Ukimcheki wewe mwenyewe unaona kabisa bado eji yake inadai, anahitaji kupiga kilomita za kutosha ili mambo yaweze kwenda. Anaitwa CK, na CK yeye ni mbunifu wa mavazi kama ambavyo tumesema, na kikubwa zaidi ana tukio lake ambalo litafanyika hivi karibuni pale maeneo ya Kijiji Bar and Grill, na atakuwa na maonesho. Yes, na ni maonesho ambayo ameapa jina la Mwanza Haute Couture Fashion Show, na itakuwa ni kuonesha uwezo wake kwenye swala zima la ubunifu wa mavazi na kadhalika. Na hii hapa inatoka mama, yani Modern Afri Modeling Agents, ambao pia ndo atakuwa wanahusika kikamilifu kabisa kabisa kabisa. Tutajua mengi mazuri kuhusiana na huu utaratibu. Bana CK, karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kazi zinaenda vizuri?
Kazi tunaenda vizuri, tunapambana.
Safi sana. Wakati nimekuja ulikuwa unanionyesha mawili matatu pale, nimependa kila ambacho ulikuwa unakifanya.
Ndio.
So far CK ni nini? Kwa sababu mimi ukiniuliza CK nitafikiria vitu vingine tofauti. Hebu tuanzie hapo, tuje kwa uchache kidogo kwenye historia yako, alafu baadaye twende kwenye jambo ambalo tunatakiwa tulizingatie.
Sawa sawa. Sasa CK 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 ni jina ambalo linatokana na majina ya kwangu.
Okay.
Yaani jina C ikiwa inamaanisha Cuthbert na K ikiwa inasimama Kowero, ambapo ni jina la mzazi.
Okay.
Sasa ilinichukua kidogo muda kidogo kutafuta hili jina mpaka likafikia kwenye CK. Kwa hiyo CK maanake ndio hivyo, Cuthbert Kowero.
Okay. Sawa sawa. Huu utaratibu wa mpaka unakuja kujua sasa kwamba mimi ni mtu ambaye ninaweza nikafanya masuala ya ubunifu kwenye mavazi na kadhalika, ilianza vipi?
Ilianza mbali sana. Nadhani toka nikiwa sekondari. Nakumbuka nikiwa sekondari O level, nilikuwa kidogo nashona nguo za wenzangu kwa nini? Sindano ya mkono shuleni.
Shuleni kule.
Kwa hiyo mtu alikuwa nani, suruali yake ikichanika ananiletea.
Ilikuwa boarding au ilikuwa day?
Body. Kwa hiyo nilikuwa nashona, hasa ile idea ilikuwa kichwani, ilikuwa imenijia. Hata nyumbani kulikuwa kuna mashine ya mama, unachezea chezea, sindano ikivunjika unaambiwa unaacha. Sasa nilipomaliza form 4, kwa sababu form 4 nilisomea huku Tanzania.
Okay.
Nilipomaliza form 4 nikaenda Uganda kuendelea na form 5 na 6.
Okay.
Sasa kule wenzetu wao wana somo linaitwa art.
Uh-huh.
Sasa somo la art lile ndilo lilonipeleka mpaka nikafikia huku ambako nyuma ilikuwa kichwani, lakini ilikuwa bado sijui inatokaje. Lakini nilipofika sasa form 5, actually form 5 ndo nilibadilisha kozi, sababu form 5 nilikuwa nachukua history, geography na Kiswahili. Lakini baadaye nikaona kama history kidogo huko unakoelekea haitanisaidia chochote. Kwa hiyo nikachukua lile somo la art. Sasa lile somo la art ndo kulikuwa kuna masuala ya uchoraji. Kwenye ule uchoraji ndo kwa basic za fashion designer, you must know how to draw. Yaani lazima ujue kuchora. Sababu huwezi ukawa fashion designer unafanya designing alafu unachokidesign hakipo kichwani. Kwa sababu vingi vinatoka kwenye imagination na mazingira ambayo yanatuzunguka.
Okay.
Kwa hiyo nilivyochukua somo la art, baadaye sasa wakati nimeenda university, kuna chuo kimoja kipo Entebbe, Uganda, kinaitwa Nkumba University. Wao wana somo la fashion and textile design.
Okay.
Sasa hapo ndo safari ya masuala ya fashion yakaanzia.
Aha.
Nilichukua degree ya miaka 3, Bachelor's of Fashion and Textile Design.
Okay.
Ndo huko sasa nikaingia kwenye masuala ya fashion muziki.
Okay. Maanake sasa kumbe hii kitu ipo kabisa kwenye mitaala ya watu, si ndio?
Ipo.
Na haukuogopa kwamba mbona wengine wanaenda kusomea masuala ya udaktari, wengine wanasomea masuala ya biashara, ma journalism, manini, mimi nikasomee swala la fashion and textile, nitapata soko kweli? Haikuwa inakukanganya kidogo kwenye akili yako?
Kiukweli ilikuwa ngumu. Sio kwangu mimi, kwa sababu mimi ni kitu ambacho niliamua.
Okay.
Yaani kabla hata sijaambiwa nini nitafanya, nilishaona kuanzia huku nyuma A level kwamba nitaelekea huku. Ilikuwa ni either niingie kwenye masuala ya architecture au masuala ya fashion.
Okay.
Sasa kwenye architecture kidogo form 4 hesabu iligoma.
Gonjwa la taifa.
Hesabu kidogo haikuwa na zile grade zinazoniruhusu mimi kuendelea nayo. Kwa hiyo nikachukua upande wa fashion and design.
Sawa sawa.
Na ilikuwa ngumu pia kwa mzazi kuelewa, hasa baba.
Yeah.
Baba kidogo alikuwa hajaelewa, lakini baadaye alielewa na akawa na support. Ndio maana akamaliza hata nikafanya masuala ya tuition fee mpaka nikamaliza.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Hii inakuwa ni project yako ya ngapi kabla ya hii ambayo tunaenda kuishuhudia hapo siku chache zijazo? Nyuma umeshawahi kufanya mara ngapi au umeshawahi kujaribu kwenye maeneo gani?
Wow. Ni nyingi.
Okay.
Kusema kweli
Na huu umri mdogo umeshafanya nyingi.
ni nyingi, kwa sababu ni nyingi kwa kweli.
Okay.
Nikihesabu kwa ambazo nimefanya mimi na kwa ambazo nimeshirikishwa na watu, inaweza zikafika 15.
Du. Okay.
Kwa sababu nakumbuka nilianza ya kwanza kabisa ilikuwa 2017 wakati nimemaliza chuo. Hii hapa 2017 nilipomaliza chuo, ndio ilikuwa project yangu ya kwanza kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay.
18 nikafanya project nyingine nikiwa ndani ya chuo, ambapo kwenye 18 nikahamia sasa upande wa pageants, beauty pageants, masuala ya mamisi na masuala ya Miss na Mister.
Okay.
Nikasimamia Miss Nkumba 2018, 19, 20. Kwa hiyo 2019 20 kidogo ilikuwa tuseme ndo successful year, kwa sababu nili showcase kwenye stage kubwa mbili. Moja ilikuwa mbele ya ilikuwa ni miaka 25 ya Nkumba University.
Aha. Okay.
Nakumbuka ulikuwa kuna watu zaidi ya 1000 nadhani. Almost 1000 around there. Kwa sababu mgeni rasmi alikuwa ni rais
Wa Uganda.
wa Uganda Yoweri Kaguta. Lakini siku hiyo hakuja, akamtuma waziri wake.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nakumbuka hiyo ndio ilikuwa kubwa kwa sababu ilikuwa watu wengi. Afu ya pili kubwa yake tena ilikuwa ni ya Face of Kush, ambapo nilikuwa na models kama watano, walikuwa almost 5, ambapo ilikuwa ni maonyesho ya ni shindano la Miss and Mr. Kush.
Okay.
Kush ikiwa na maana ya South Sudan. Walikuwa wanatafuta yule Miss na Mr.
Okay.
wa South Sudan wanaoishi Uganda. Kwa hiyo pia nilishowcase pia kwenye hiyo ya nanili Face of Kush 2019-20.
Okay.
Kwa hiyo na zingine zikafuata 2020 pia nikafanya nyingine, 21 nikafanya 21 nilifanyia Tanzania huku.
Okay.
Aha, ndio ilikuwa ya kwanza, ambapo 21 nilisimamia Miss pia TIA hawa wa vyuo na alishinda.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Kwa kuanzia 18 19 kuna Miss kama 6 na Mr kama 4 ambao wamepitia kwenye mikono yangu na walishinda kwenye yale ambayo mashindano ambao walikuwa wanashindana.
Okay. Sawa sawa. Twende kwenye jambo hili sasa ambalo tunaelekea kulifanya. Tukianza na uhusiano uliopo kati ya mama na tukio lenyewe, yani Mwanza Haute yenyewe ambayo ndo swala zima la fashion show.
Uhusiano huu uko vipi?
CK kwanza nilikuwa nimeanzisha agency.
Okay.
Sasa ikawa under CK Collections.
Okay.
Yani ilikuwa ni nafanya hivyo kupata models kwa mfano kama nimeandaa nguo zile, sababu nazifanya kwenye collections, hata ninapofanya labda photoshoot nakuwa na models ambao wanazivaa, tunafanya photoshoot.
Okay.
Kwa hiyo baadaye 2022 nikaibadilisha nikiwa na wenzangu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Tafu, mtu safi, yupo ni models, ni model yupo Dar es Salaam.
Okay.
Tukabadilisha, tukaona ili kuwe na usaidizi mzuri ya wenzetu wa models, kwa sababu wanakosa nafasi sehemu nyingine, unakuta wako rejected na nini. Tukaona tutoe nafasi kwa hawa models ambao kidogo wanakuwa discouraged. Hasa kabidi tutafute jina lingine kwa ajili ya agency sasa.
Okay.
Sasa 2022 ndio nikaanzisha hiyo Modern Afri Modeling Agency, nikiwa na maana ya modern kwamba ni usasa.
Agency. Okay.
Afri ni yani tuseme models wa kisasa wa Kiafrika.
Okay. Sawa sawa. Jambo zuri. Na twende sasa kwenye tukio lenyewe. Tunaenda kuonesha nini na litakuwa lina kitu cha aina gani?
Kidogo nilitaka iwe ya tofauti.
Okay.
Kwanza kwa fashion show nyingi ambazo nimeona upande wa huku Mwanza ni kitu kile kile tu, yani kwamba hawafanyi kwenye mtindo wa kisasa, yani hata nyuma pia walikuwa hata ukiangalia kwenye fashion show nyingine ambazo zinafanywa, ukiangalia New York Fashion Week, ukiangalia Paris Fashion Week, ukiangalia wale wa Vogue wote, ukiangalia vitu wanavyofanya unakuta nguo zipo kwenye collections.
Yep.
Hata kama wanaonyesha ni summer collection, utaona rangi au pattern zile au design itakayotumika au kitambaa kitakachotumika ni kimoja.
Okay.
Either kiwe kimoja, lakini at least utaona kuna connection ya nguo na nguo na nguo. Kwa hiyo unakuta ni hata ile introduction yake unajua tu kwamba hizi nguo ni kitu kimoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo tunataka tukaonyesha sasa kwamba this time it's different, it's not how it's supposed, yani ilivyokuwa inavyokuwa kwa wao wengine ambao wamepitia. Kwa sababu nimejaribu kuangalia, kuna ambao nilifanya hapa Mwanza, tulifanyia pale Bambino Lodge, ilikuwa 2021 tarehe 27 nakumbuka.
Okay.
Nili showcase nguo zilikuwa 32 na nilitumia kitenge ambapo ndio wale models wa kwanza wa CK ile ya kwanza kabla hatujabadilisha ikawa Mamba.
Okay.
Kwa ile nilitumia kitenge tu, kulikuwa hamna product nyingine, ilikuwa ni kitenge tu. Sasa hii ya sasa hivi kidogo tunaitoa kwa tofauti nyingine.
Aha. Safi sana.
Ni collection mpya.
Okay, that's good. Na ili wazo lilitoka wapi?
Wazo lilikuja ni kitambo. Ili wazo lina miaka kama kuanzia 2016 mpaka leo ni miaka mingapi?
2016 ukijumlisha mpaka sasa, miaka mingi.
Miaka mingi. Hii hapa niliandika hii project.
Yeah. Da, okay.
Na by then ilikuwa iwe Entebbe Fashion Week. Tulikuwa tufanye kwenye jiji la Entebbe kule Kampala.
Oh.
Sasa wakati niko chuoni haikuwezekana kufanyika kwa sababu ya masomo. Yani kozi ya fashion kidogo iko tight. You are always busy. Kwa hiyo baadaye 2017 nilivyomaliza chuo nikajaribu kupush, nikamshirikisha lecturer mmoja anaitwa Madam Sara. Waliipokea na alinisaidia pia. Ukiangalia huku kwenye nanili utaona huku utaona ni yeye miandiko yake huku.
Kwenye makablasha huko. Da, okay. Sasa.
Akanirekebishia. Sasa 2017 pia haikuwezekana. Kulikuwa kuna projects nyingine ambazo zinaendelea chuoni. Kwa hiyo nikaachana nayo kwanza. Sasa kila ninapoendelea kuacha napata idea mpya.
Okay.
Sababu ilikuwa ifanyikie chuoni.
Mm.
Baadaye 2020 sasa ndo nikaongea na Chris huyu.
Okay.
Ni rafiki yangu mmoja, ni Msudani.
Mm.
Ni raia wa Sudani Kusini huyu. Nimefanya naye project mbili za kwake.
Mm.
Na pia kuna ambayo nilimtumia nguo kutokea hapa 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 Tanzania, nikazituma Sudani Kusini, akasimamia yeye.
Mhm.
Kwa siku tulipeleka nguo mpaka Sudani Kusini.
Mpaka Sudan Kusini, which is good, safi.
Sasa ndio tukachukua hili wazo 2020 hiyo, tukaanza sasa hatua.
Okay.
Tukalipresent kwa wadau tofauti tofauti, walipokea, wakasema ni nzuri. Kwa sababu ni project ambayo ukiangalia haisupport tu sisi, ina support community nzima.
Mm. Yep. Mm. Okay.
Kwa sababu tuliweka mfumo wa kama gulio kwamba kuna ni fashion event, ila kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea, mziki, au wana showcase talent zao, sijui wana dance au wana
Mm. Eh. Mm.
na ilikuwa iwe wiki nzima kwa siku 7.
Okay.
Sasa kwa sababu ilikuwa ichukue kipindi kirefu, chuo wakawa na tulikuwa tupartner na chuo kwamba wao ndio wawe mdhamini mkuu, kwa sababu walikuwa wamekubali kutupa hata ile university ground ili tufanyie.
Mm. Sasa
Sasa baadaye ikaingia corona.
ndo ikatibua kila kitu,
Sasa corona kuingia, baadhi ya sponsors waka pull back kwa sababu ya project tulikuwa tumesema ita involve watu 1000 plus.
wakajinyofoa. Mm.
Sasa ule wingi wa watu baada ya serikali ya Uganda kutangaza kwamba limitation ya watu kwenye mkusanyiko watakuwa watu 70.
Okay.
Sasa sponsor huwezi ukampelekea aje aweke hela yake.
Watu 70 akakuelewa yeye.
Aweke hela yake. Kwa hiyo ikazimwa vile.
Mm. Okay.
Sasa nilikaa mwaka mzima actually, sikufanya 2020 kidogo ni sikufanya vile masuala ya projects hizi, nilikuwa nafanya tu kazi zangu za kawaida za ubunifu na nini hivyo.
Mm. Mm.
Sasa 2021 nikaliibua upya. Nikaiandika chini tena hii project
Mm.
2021.
Okay.
Nilipoiandika upya mawazo yalikuja mengi, kwa sababu huko nyuma kote nimeshafanya kwa watu, kwa watu, kwa watu, kwa watu, kwa hiyo nilikuwa na pick na pick na pick.
Mm.
Nilipofika hiyo 2021 nikaiandika upya.
Okay.
Ndo nikaanza sasa process taratibu taratibu taratibu. Nilipomaliza 22 nikajaribu kwanza kidogo, watu wakawa kidogo hawa respond, nikasema kuna kitu ambacho labda kina miss.
Mm. Mm.
2023 ndo nikaanza sasa, nikaanza na agency.
Okay.
Ndo tukapata hiyo mama, tukapata wale models ni wa train mwenyewe,
Mm.
na walikuwa 10. Nilianza na models 10, ndo wale ambao tunaenda nao Bambino launch.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii 2023 sasa ndo tumeona sasa it's time.
Okay.
Hata kichwa kimesema yeah, it's time. Ni muda mrefu.
Mhm.
Let me try this.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Kutakuwa na vitu gani special kwenye tukio lenyewe?
Kwa hii ya kwanza,
Mm.
in short hii ya kwanza haina mambo mengi kwa sababu lengo ni mwezi wa 9.
Okay.
Yani hiyo nanili, I mean Mwanza Haute Couture Fashion Week itafanyika September.
Mm. Okay.
Lakini sasa tumeamua kila mwezi tu tunafanya fashion show.
Okay.
Ili kupata support ya wadau mpaka itakapofika mwezi wa 9 tufanye sasa ile wiki nzima hilo tukio zima.
Mm. Okay.
Kwa hizi za wiki ni fashion show tu za kawaida, maonyesho ya mitindo na nini na nini.
Mm. Okay.
Mwezi wa 9 ndo tutaalika sasa watu wengine, agency nyingine, kama mtu ana agency yake anataka tupate nanili runway kwa ajili ya models wa kwake, kwa sababu kutakuwa na event ya models.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hii tutafanya modeling entertainment. Kutakuwa na kitu kinaitwa entertainment ya modeling, kwamba watakuwa wanashindana catwalk.
Mhm. Mm. Okay.
Na itakuwa na award.
Mm.
Kwa hiyo ya mwezi wa 9 kutakuwa na awards nyingi tu. Ni show ambayo itakuwa na awards kwa models, best agents, best fashion designer, best male model, female model, kampuni pia ambazo zitakuwa na zimeshiriki kwa ajili ya kampuni za nguo, kampuni nyingine. Kutakuwa na hizo kategori nyingi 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 ambazo zitakuwa kwenye hiyo event. Kwa utofauti wake ni huo kwamba ni event ya Fashion Week, lakini kutakuwa na matukio mengine ambayo yatakuwa yanaendelea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kilele ni September,
September. Lakini kwa hivi kawaida mtakuwa mnafanya fashion show kila mwisho wa mwezi, which is good.
Fashion show wa mwezi
Tuanze na hii sasa ya ambayo tunaenda kuifanya, itakuwa tarehe ngapi?
ya mwezi wa tarehe 26 mwezi wa 4.
Mle ndani tuna input nini? Kuna kitu gani ambacho mtu sasa ambaye anatazama A4 TV kwa hivi sasa anatakiwa kuvutika kuja kutazama?
Ndio. Utofauti wake ni hiyo, kwa aje aone nini kinachofanyika kwa kule nje ya Tanzania, nini wanafanya.
Sasa. Yes, bwana, kama tulivyosema mwanzo ni kwamba tutapata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wawakilishi kutokea kiwanda cha Mwatex kwa hapa jijini Mwanza, na bahati nzuri tuko naye. Karibu sana.
Asante.
Yes, ungeisogelea hii hapa ili tukupate vizuri, hiyo sauti nzuri tuipate vizuri. First of all, tunatamani tukufahamu wewe ni nani, lakini pia kwa hapa una nafasi gani pia?
Okay. Naitwa Mariam Msangi, ni Sales and Marketing Manager.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi Mwatex mtu akiingia humu ndani ama products ambazo zinapatikana Mwatex ni zipi hasa kwa mtu ambaye afahamu? Yep.
Actually tuna products nyingi, lakini nita mention baadhi ambazo ziko common sana.
All right.
Yeah. Tuna kanga, yeah, tunatengeneza kwa pure cotton 100%.
All right. Yani pure cotton manake ni
Kuna bidhaa nyingine za kanga zinachanganywa na polyester.
okay.
Umeshaisikia polyester, yeah. Kwa sasa sisi bidhaa zetu zote ni za cotton tu.
Sawa sawa. Yani pamba tu.
Pamba tu, yeah. Tuna kanga, tuna vitenge vya kawaida hivi vyepesi na waxi, na pia tunatengeneza kamba, yeah, zinatumika kushonea marobota. Sasa wateja wengi ni wakulima wa tumbaku, yeah, na ndo ziko kwenye soko sasa hivi hizi.
Sawa sawa. Aha. Kwa hiyo kamba ndo hizi.
Hizi ndo kamba
Na zenyewe zinatengenezwa na pure cotton.
pure cotton, haziekewi chemical yoyote, yani kamba, yani hii ni imesafishwa pamba and ikafungwa uzi then ikatengenezwa. Kwa hiyo haina chemical yoyote, yani inaitwa unbleached cotton twine.
Na hii ni maalum kwa ajili ya shughuli gani?
Hii ni inatumika kwa shughuli nyingi. Yeah, kuna wengine wanatumia kwa nyumbani labda kufungia vitu, lakini sisi wateja wetu au soko letu kubwa la hizi kamba ni wakulima wa tumbaku.
Okay.
Yeah. Na kwa sasa hivi soko ndo linahitaji sana mzigo huu, ndo maana hata hivyo unaona nimeshikilia kidogo. Yeah. Fursa kwa vijana kwa sababu ndo kipindi ambacho marketable moment for this product.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo hii pia hata nikitaka kuanika nguo zangu pale nyumbani nafunga na anika vizuri.
Unafunga tu kabisa. Yeah.
Safi sana.
Yeah.
So far tumepewa taarifa kwamba nyie ni miongoni mwa sponsors kwenye hii moja kati ya tamasha ambalo linaenda maonesho ya fashion yanaenda kufanyika na yataenda mpaka Septemba.
Yeah, ndio. Kabisa.
Kiliwavuta nini mpaka kusema hapa ngoja tuweke nguvu?
Kwanza ni one of marketing strategy kwa sababu if you air this kuna watu watagundua kwamba kwanza Mwatex is still running, kwa sababu watu wengi hawaamini kwamba Mwatex bado tuko sokoni.
Yep. Okay.
Yeah, lakini kiwanda kiko bado na tunauza na tuna products nyingi. Kwa hiyo najua kabisa kwamba ita create awareness to the society na pia kwa lengo la kufahamisha kwamba kama kutakuwa, kwa sababu ninavyojua itakuwa inafanyika mara kwa mara before September, right?
Okay. Yes, yes.
Yeah, kwa hiyo tutakuwa tuna participate. Nahisi naamini kwamba next interview tutaongelea na bei pia. Kwa hiyo itakuwa tunaendelea progressive.
Yeah.
Yeah, mpaka mwezi wa 9 tutakuwa hata ile fashion show ya mwisho hatutakuwa tuna mambo mengi sana ya kuelezea kwa sababu Tutakuwa tumeongelea vitu vingi zaidi.
Okay.
Yes.
Safi sana. Kuna wengine pia ambao wanafanya fashion kama hizi ama wana vitu ambavyo vinahusiana na product za nguo ama vitu kama hivi. Na wenyewe pia mnawafungulia mlango wa kuja kupata sponsorship ama mmeamua kustick na huyu tu kwanza?
Tumeanza kwanza na huyu.
Okay.
Yeah, hatuwezi kusema kwamba kuna limit, hapana, lakini we are open for kama watajitokeza tutaweza kuangalia if we can do it, lakini sio kwamba tuna limit.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Chochote kwa wateja ambao labda wanatakiwa kupata products zenu, wanazipata vipi kama hizi? Maana mtu anasema hii kamba mimi naipata wapi? Hizi kanga nazipata wapi so far?
Kwanza kwa sasa hivi biashara nyingi tuna, yani marketing strategy kubwa ni digital marketing.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tuna account yetu ya Instagram ya Mwatex 2001 Limited na Facebook pia the same username, na tuna website, lakini pia tuna namba ya simu ambayo unaweza ukatupigia tukasikiliza mahitaji yako tukakufikishia mzigo mpaka ulipo kwa makubaliano.
All right. Okay. Okay. Okay.
Yeah. Na pia tuna maduka yetu. Tuna duka hapa Mwanza kiwandani nje tu kama umetoka umeliona.
Yeah. Yeah.
Na kuna lingine hapa hapa Mwanza liko Nyerere Road. Yeah. Ukiingia kwenye website au Instagram account yetu kuna namba ambayo ukitupigia tunakuelekeza, na tuna duka lingine Dar es Salaam na Dodoma.
Okay.
Yeah, kwa hizo ndo outlet zetu.
Okay.
Yes. Lakini kwa mawasiliano tuna page Instagram, kuna namba za simu, kuna email address, kwa hiyo ni rahisi kutufikia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Madam C, tunashukuru sana. Hopefully siku nyingine tukiwa tuna kitu tunahitaji kitu kutoka kwenu, tutakuja na tuwapongeze pia kwa kusponsor tukio hili maalum pia. Asante sana.
Okay, karibu.
Alright.
Asante.
Na bahati nzuri kama tulivyosema kwamba tutakuja kupiga story na baadhi ya models kutokea Mama, yani Modern Afri Modeling Agency, ambao kwa bahati nzuri wako hapa, na mimi na ndoto ya kuwa fundi, kwa hiyo kuweni na amani kabisa. Mambo vipi jamani?
Poa.
Mko fresh? Sasa tutakaa hapa hii isogelee vizuri ili tukupate vizuri, hizo sauti nzuri tunazitamani sana. Tuanze kujitambulisha kule kwa ufupi ufupi tu.
Kwa majina naitwa John Pius, ni modo.
Okay.
Kwa majina naitwa Agnes Daudi, ni modo.
Kwa majina naitwa Mary, ni modo.
Okay. Mimi natamani kwanza tufahamu kwa uchache. Nyie ilikuwaje mpaka mkajiunga na Modern Afri Modeling Agency? Ilikuwaje mpaka mkaamua kujiunga pale?
Tuliamua kujiunga Modern Afri Modeling Agency kwa sababu ni agency ambayo inachukua vijana wanaotamani kujifunza mitindo na kujua fashion kwa ujumla.
Okay.
Pia hatukuishia hapo hapo, ni agency ambayo inabeba kila mtu, kwa sababu kwenye agency yetu kwa sasa hivi hakuna kiingilio, kwa sababu agency nyingine unaweza ukafika ukaambiwa kiingilio shilingi 50,000.
Oh. Kumbe.
Ukafika, lakini kwenye agency yetu ni kiingilio ni bure kabisa kwa sasa, hamna kiingilio chochote kile kinachoendelea.
Okay. So far mpo wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa tuko 20.
Okay. Safi sana. Mpo 20, lakini nyie ni watu ambao mnawakilisha.
Ni baadhi.
So far natamani anijibu mtu mwingine, hata brother pale anaweza akanijibu. Nyie mnafanyaje training zenu? Nani ambaye anawatrain ili at least mkiwa jukwani pale mnaonyesha bidhaa ya mtu, muonekane mmefanya kazi kwa ufasaha zaidi?
Kwa training waga tunakutana,
Isogelee tu kabisa, usiogope. Isogelee kabisa.
sawa sawa. Kwa training waga tunakutana kila Jumapili kuanzia mida ya saa 9 huwa tunakuwa na mwalimu wetu hapa ambaye anatufundisha training, jinsi ya kutembea kwenye jukwaa, ni jinsi gani modo unatakiwa ujiweke pale unapokuwa kwenye jukwaa na namna nzima.
Okay. Okay. Na huwa mnafanyia wapi hizi training?
Training huwa tunakutana hapa siku ya Jumapili hapa hapa Mwatex.
Hapa hapa Mwatex.
Ndio.
Okay. Na ni mara ngapi kwa wiki?
Ni kwa sasa ni mara moja siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili peke yake. Safi sana. Challenge ziko wapi? Changamoto ambazo pengine mnakutana nazo tangu mmeanza masuala ya modeling mpaka mnaingia huko, challenges zinakujaga sehemu gani kuanzia ndani na nje?
Changamoto kwa maana ya kwamba, maana changamoto tunaziface sehemu nyingi nyingi, labda kwenye familia au swala la kuja kwenye training au
Yaani changamoto ambazo mnakutana nazo yapo. Kuanzia kwenye upande wa familia.
kuanzia kwenye upande wa familia ni kwamba kwa kama tunavyojua kwa familia zetu za Kitanzania bado kuna mambo hayajakubalika. Ehe. Yaani kwamba wazazi, ndugu hawachukulii mitindo ni kama kazi. Yeah.
Wanachukulia ni kama uhuni.
Kama uhuni fulani hivi.
Okay.
Yaani hawachukulii kwamba hichi kitu mtu anaweza akafanya akapata ajira na akaendesha shughuli zake na maisha yake kupitia hichi kitu.
Sawa sawa. Kwa upande wako changamoto kwenye kufundishwa kwa upande wako inatokea sehemu gani? Kwenye training, yani ukiwa kwenye training pale, changamoto inatokea sehemu gani? Nisogelee hapa kwenye mic yangu.
Changamoto
Changamoto ipi? Labda kuanguka, kuteleza, kufanyaje, kukosea, kurudia rudia, zote ni sehemu ya challenge. So far wewe kwako ukiwa kama modo tangu umejiunga na mama, challenge ilianzia wapi ama ilitokea sehemu gani?
Challenge ya kwanza ni pale ambapo kwenye okay.
Sijakusikia vizuri.
Challenge inakuwepo pale ambapo unajifunza vitu vipya. Yeah. Ili kuweza kuvijua kuna zile stage ambazo utapitia. Kuanguka ni kawaida katika kujifunza. Kwa hata mtoto anavyoanza kutambaa ataanza kidogo, ataanguka, atafanya. Sasa hivyo vitu tunakutana navyo mpaka mtu kuja kujua kupose, kutembea kwenye stage na kiatu kirefu. Yeah, hizo zinatokea kama kawaida.
Which is good. So far mmejiandaa vipi na hili tukio ambalo tunaenda kulifanya soon, tukianza na tarehe 26 by the way?
Maandalizi tuliofanya, tumejiandaa vizuri na tunawaahidi watu wa Mwanza, tukiwa pale ndani ya kijiji tunawakaribisha na mtajionea vitu vizuri, kwa sababu katika training tumejifunza vitu vingi, staili nyingi, na pia tuna nguo ambazo tutakuja kuzionyesha kwenu kutokana na mwalimu wetu pia ni mtu wa fashion, ni designer. Kwa hiyo anajaribu kutudesignia vitu vingi ili tuweze kuwaonyesha watu wa Mwanza na kutupa support pia.
Sawa sawa. Na kingine ambacho unaweza ukawaambia watu pengine labda ni namna gani wanatakiwa kuwepo. Wewe ni modo wa kiume, unaweza ukawaambia nini? Kuna vijana ambao mara nyingi wakiona models wa kiume wanapata changamoto kidogo.
Mambo ambayo natakiwa kuzingatia ili kuwa modo wa kiume. Kwanza kubwa kabisa ni kujiamini, kuwa na uthubutu bila jali muonekano.
Okay. Hilo ndo la msingi zaidi. Na siku hiyo vijana wajitokeze kweli au wafanyeje
Wajitokeze.
ili waje waone? Kuna wengine wanaweza kuwa inspired.
Kwa siku hiyo tunawakaribisha waje waone, maana sisi kama mama tumeamua kuja na kitu tofauti Mwanza, yani mbali na zile zilizozoeleka, naamini sisi tuna kitu tofauti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wajitokeze kupitia sisi, wapo watakaopata moyo wa kujiunga na wapo watajua kwamba ukitaka kuwa modo unatakiwa ufanye kipi na kipi. Kwa hiyo wajitokeze waje kushuhudia kitu cha tofauti.
Okay.
Tunawaahidi utofauti katika hiyo siku.
Sawa sawa. Bwana, tumeona models hawa ni baadhi kati ya wale 20 ambao ndo wanahusika vizuri sana kwenye hilo tukio. So hatutakiwi kukosa hiyo siku. Sio wenyewe tutakuwepo A4 TV ku make sure matukio mazuri mazuri mnayapata. Kuna zile contacts labda watu wakitaka kuwaona models sijui ma Instagram mawapi mawapi huko.
Kwa Instagram tuna @ModelAfrica Modeling Agency, pia kuna @CK Collection 12, alafu tuna namba za simu pia, kuna 0693 12 61 83, lakini pia kuna 07 19 12 61 83.
Sawa sawa. Jamani, sisi tuwashukuru sana eti.
Karibuni,
Tuwaruhusu kaendelee na mazoezi au ndo tumemaliza pia
tunaenda kuendelea kidogo.
na mazoezi kidogo? Tutakuja kuwatembelea huko kwenye mazoezi. Shukrani sana kwa kutazama A4 TV. Tumekamilisha mchakato wetu, tusubiriane tu kwenye matukio ili mambo yaweze kwenda sawa. Mimi naitwa Baba Juti, behind the camera ni Ayubu for sure. Hii hapa ni A4 TV. Bye bye.